Ina maana mzee bado hajaamka?
Ndiyo, nimepita kule maeneo ya jikoni sijamuona kama kaamka. Labda atakuwa sasa hivi ndo anajiandaa labda kuamka.
Hii funguo sasa ni mali yako. Tembea popote unapotaka uende. Pamoja na ufunguo, kwenye akaunti yako nimekuingizia pesa kidogo. Vipi mwanangu? Mbona nasikia kelele, unaongea na mtu, unagombana na mtu kwenye simu? Tatizo ni nini? Unajua mpaka umenitisha. Wewe ni mwanangu. Mimi sitaki kabisa upate taabu. Kuna tatizo gani?
Baba usijali, ni matatizo tu ya kifamilia, lakini nishaweka mambo sawa.
Mimi ni baba yako na wewe ni mwanangu. Tatizo lolote linalokupata ni lazima unifahamishe mimi. Kama nina uwezo wa kukusaidia mimi lazima nikusaidie. Siwezi wala kukubali nione unateseka hata mara moja. Niambie, kwenye familia una tatizo gani?
Baba, ni matatizo tu ya kifedha, lakini nitakabiliana nao mwenyewe tu baba, hata usijali babangu.
Bado hujaniweka wazi. Hebu niambie.
Ni nyumbani baba, wana shida na hela. Afu ukiangalia mimi kwa sasa hivi sina pesa. Kwa hiyo wanaongea sana kuhusu mimi kwamba mimi niko huku, wanahitaji pesa, wanahitaji sana wa pesa. Kwa hiyo tumeshindwa tu kuelewana baba.
Unajua mimi ulinitisha sana niliposikia zile kufoka kunini na sasa tatizo dogo tu la pesa. Kiasi gani unachohitaji nyumbani?
Ni 300,000 tu baba.
Kweli mimi mkweo nipo. Shida ya 300,000 mpaka uzozane na mtu. Kwa nini usiniambie baba mimi nahitaji 300,000? Basi hilo limeisha. Sasa
Lakini baba, hizo ni pesa nyingi baba, ungeacha tu mimi ninge tafuta tu mwenyewe au ungekuja tu kuongea na Keni.
Hapana, hapana, usijali, usijali kabisa. Mimi baba nipo. Wewe Keni ni Keni na mimi ni babake Keni. Kwa hiyo mimi na wewe ni family moja. Usijali kwa hilo. Hebu weka namba yako hapa nipate kukurushia hiyo pesa.
Yeah,
Sawa. 300,000 tu.
Ndio baba.
Basi limeisha hilo. Kuwa na amani mwanangu.
Ndio hii hapa imeingia. Asante baba. Ubarikiwe sana baba. Mungu akuzidishie zaidi ya hii baba.
Na nikwambie tu, sio kwa leo. Siku yote unapopata tatizo, Keni hayupo, mimi nipo. Niambie, nitakusaidia.
Sawa baba, asante.
Ah, okay.
Baba hajasikia nilichokuwa nazungumza. Hii ningeumbuka mimi tena jamani.
Kaka, kaka, kaka.
Eh.
Ndugu yangu umewaka.
Ah, kaka, acha utani bwana. Na waka singe ungeiona fire hapa. Ah, ndugu yangu.
Naiona fire kaka unazidi. Ah, aise kaka umenawili ndugu yangu.
Ah, sema nimenawili, sio nawaka. Ingekuwa nawaka hapa kaka ungeiona fire wanakuja kunizima. Shwa shwa shwa.
Kaka, hatutafutani ndugu yangu. Yaani kama umejificha hivi.
Bwana we. Mimi nipo. Si unajua siku hizi najichimbia ndani.
Ah, kaka, unachimbia taarifa zako mimi nazipata kabisa kuwa sasa hivi James anamwaga hela tu, watu wanakunywa hadi wanalala.
Ukipata kula na wenzio. Kwa hiyo mimi sio mchoyo.
Ah, kaka.
Ukipata kula na wenzio, kwa hiyo nakula na wana.
Ah, kwa hiyo mimi mwanangu mimi ambaye nimekutengenezea mazingira hata unitafuti ndugu yangu nikupoze na hiki kimya.
Ndugu yangu sijali. Wewe baada ya mazungumzo haya nitafute.
Nitafute ndugu yangu.
Kweli kaka, nimeamini maskini akipata makalio ulie upiga kelele.
Ah kaka, mbona yapigi kelele hapa kaka? Tulikuwa tunasikia kelele hapa hivi.
Kwa hiyo wapi sasa hivi ndugu yangu?
Mimi sasa naelekea hivi.
Ah, au tena unaenda kushtua shtua tumbo?
Ah, bado mapema.
Ah?
Yale mambo jioni jioni.
Kwa hiyo sasa baadaye nikutafute.
Tafute baadaye ndugu yangu.
Ah, tutachafua meza.
Nimekwambia nitafute. Siku hizi mimi bwana siongei sana.
Ndio.
Nikiongea sana nachoka, taa hizi nakaza baba.
Ah, kaka kweli ndugu yangu. Ah, samahani bosi.
Ah, usiwaze.
Ah. James kama James.
Baba. Baba. Dad.
Karibu. Mwanangu, mbona umependeza hivi? Wapi tena?
Hey, jamani baba. Mbona tu nimevaa kawaida?
Kawaida?
Baba. Naenda kuemea vitu baba. Naenda tu hapo supermarket.
Kwa nini sasa ujichoshe? Si ungempigia simu tu mwenzio apitie supermarket akuletee vitu vyote hapa. Yaani kweli wewe unahangaika na yeye yupo huko huko mjini?
Amna baba, maisha ni kusaidiana. Kwa hiyo mimi naamua tu kumsaidia baba. Najua akirudi kazini atakuwa amechoka sana. Kwa hiyo mimi naona hata sio vibaya mimi kumsaidia baba.
Mwanangu, mjini hapa. Na mimi labda nikupe tahadhari sasa. Kwa muonekano huo, kuwa makini. Kuwa makini na magari na magari watu. Maana si kwa kupendeza huko. Hivyo ulivyo? Ah, mimi nimejua umealikwa katika party. Sure. Sasa basi la msingi utaenda na usafiri gani sasa hivi?
Ah, nitabolti tu baba, haina hata shida.
Sasa hiyo ndio changamoto nyingine. Ungekuwa na driver ungechukua gari, lakini mpaka ubolti.
Baba usijali baba, nitafika tu, haina hata shida baba yangu. Nitafika.
Sawa.
Aya baba, nikuache.
Okay. Take care.
Sawa. Nisikize James nikwambie. Mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima eti.
Mama, kwani shida ni nini mama? Eh? Hujanipa hata nafasi ya kujieleza. Tatizo nini?
Kwa nini ulikuwa upokee simu zangu?
Kumbe hilo. Kiukweli nilikuwa sipokei simu zako. Nilikuwa nimelala. Na sio kulala tu, nilikuwa nimezima. Na sio kuzima tu, nilikuwa nimelewa chakali. Yaani sijielewi mama.
Oh. Kwa hiyo ina maana kulewa kwako ni muhimu kuliko mimi, si ndio? Halafu umelewa, si ndio? Asubuhi ulivyoamka ulinitafuta?
Maskini ya Mungu. Asubuhi nimeamka nimekupigia simu, haupokei. Nakupigia simu unakata. Haya mama, ningefanyaje mimi? Ningefanyeje? Eh?
Sasa naomba unisikize James. Tena unisikize kwa makini. Mimi sitaki tena kuendelea na ule mpango. Hapo unavyoniona nimefika. Uende kule ukafuate vilago vyangu vilete hapa. Lakini mimi kurudi kule siwezi tena kurudi James.
Eh? Mpenzi wangu, usifanye hivyo bwana. Nisikilize. Nakuomba please, niko chini ya miguu yako. Usifanye hivyo. Haki ya mama yangu nakwenda kuumbuka mimi. Nazalilika. Mama, mama. Wanavyoniheshimu saizi mtaani. Nikipita, mume wa Tina akapendeza. Mume wa Tina saizi mpaka naenda mahotelini huko nakula. Napata heshima, eh? Wewe mwenyewe pia unapata heshima, eh? Sasa mama yangu nikirudisha hela za watu, Mungu wangu. Wewe unajua nibaki na shilingi ngapi saizi?
James, sawa unapata heshima. Vipi kuhusu mimi, eh? Vipi kuhusu mimi ambaye nakaa na mwanaume kule, eh? Unaonaje kuhusu hilo? Unaona ni sawa?
Njoo nisikilize kwanza, nisikilize mama yangu. Nakuomba. Nakuomba sana. Endelea kukaa pale pale. Kwani mnafanya? Si unaigiza tu. Eh? Kwani mnafanya mama? Au mnafanya?
Hapana James, lakini mimi nikikaa kule nakuwa na wasiwasi na wewe.
Usiwe na wasiwasi mama yangu. Sasa mpango wetu utafeli.
Mpango wetu kwake Mungu utafeli. Mamangu, nina mipango mizuri na wewe. Yaani na nakuhakikishia. Yaani mpaka unamaliza kukaa pale, utakuja utakuta tayari na nyumba yangu, nina gari, na wewe pia utakuwa na maisha mazuri. Unasikia mamangu? Na nitakufungulia saluni. Wewe unapenda mambo ya saluni? Tunaandika Tina Beauty Saluni kubwa. Na picha yako pale tunaweka nembo yako kubwa pale mpa. Mama, watu wote utawateka. Kwa hiyo wewe endelea kukaa pale. Na unavyoendelea kukaa pale, mimi na mitego mingi. Mimi si ndo master plan au umesahau? Usijue unanielewa. Niko chini ya miguu yako. Mimi pale nimekuweka kama mradi. Eh? Na jinsi unavyoendelea kukaa pale, yule baba mimi ndamtega pale. Mimi si unajua mimi master plan. Yule atazidi kutoa hela zaidi.
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa.
Nimefurahi kwa kweli.
Alafu James, kitu chingine. Unatakiwa usichezee hela bwana. Unajua hela zina malengo eh.
Najua, na kuhusu wewe usijali. Mimi pesa ninazotumia ni chenchi tu, lakini zile kabisa hela zenyewe kabisa zile naweka kwenye kibubu chini ya uvungu wa kitanda kama kawaida yetu. Kwa hilo usiwaze kabisa mamangu. Ondoa shaka eh. Nakupenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Jamani.
Baba.
Oh.
Umepumzika. Baba, shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Kwema. Sura yako imechangamka, ina furaha, imeonyesha nuru kuliko ndugu yangu.
Ah, mzee wangu, kwanza hapa nimechoka. Nimechoka sana. Yaani leo mzee, sijui ofisini kwa kuna nini yani. Watu walikuwa wanapishana tu. Eh? Yaani oda zinapishana tu. Nikashindwa kuelewa mzee wangu huku nyumbani anafanya maombi au nili swala letu ili kuliweka sawa.
Hapana bwana, hakuna maombi ke. Unajua kwanza siku hazifanani. Na siku zote unapomwamini Mungu basi jambo lako linakwenda tu. Na mguu wa kutoka na nasema Mungu kauombea, kuna heri.
Ndio.
Kadri unavyokwenda kazini kwa amani basi ujue kila kitu kinakwenda kwa amani kabisa.
Ah, aisee, leo imekuwa siku ya ajabu sana mzee wangu. Yaani tukiendelea kufanya kazi hivi, basi nadhani kampuni yetu kila mahali itakuwa na branch. Kila mahali tutaweka tawi.
Na hiyo ndo ndoto yangu kubwa sana. Tujaribu kutanua branch katika mikoa mbalimbali. Ili sasa utakapokaa pale makao makuu, basi oda zinakopo wengine wanafanya tu. Wewe unakupa unasanya kila kitu kilicho sahihi.
Basi mzee wangu hapo mimi nadhani tukishafikia hatua hiyo, kila kitu kitakuwa sawa. Nadhani mambo yataenda vizuri.
Kuna kitu hujakigundua.
Ni nini hicho mzee?
Huyu mkwe wangu huyu amekuja na baraka kabisa, nakwambia. Na ndio maana nikakwambia tokea siku ya kwanza kabisa kumuona tu, huyu mwanamke si wa kumwacha.
Ya mzee, inawezekana eh? Unajua hii swala la leo mimi limenishangaza. Yaani ofisi kumekuwa kama vile kuna mkutano.
Mimi ni mkubwa wa kwanza kuliona jua. Kwa hiyo mawazo yangu ndio yale tumepita mle mle. Na kuhusia tena, utakapomwacha huyu mwanamke basi mambo mengi yataenda vibaya. Mshikilie sana.
Mzee wangu, mimi kwanza nikutoe wasiwasi. Unajua the way ambavyo tunaishi hivi tunafurahi.
Ngoja kwanza. Inawezekana watu ofisini. Ah, kumbe sio mtu wa ofisini.
Kwa hiyo mzee, haya maisha ambayo sisi tunaishi sasa hivi mimi nayafurahia sana mzee wangu. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba sitoweza kuachana na yule mwanamke. Mzee wangu, mimi sitaki nianze kukukwaza tena, tuanze tena kupishana tena, kupigana.
Hapo sasa umenikosha kabisa hapo, mimi moyo wangu kwatu. Sina tena kesi na wewe.
Basi baba, mimi nikuache kwanza. Wewe naona bado upo hapo. Mimi nikapumzike maana nimechoka sana. Nimechoka mno mzee wangu. Yaani leo ilikuwa ni hatari. Kwa hiyo nikapumzike mapema ili kesho pia niwahi kazini.
Sawa, kapumzike.
Haya mzee wangu.
Baba, mbona nimeingia ndani sijamkuta Tina?
Ah, okay. Tina aliniaga hapa, amekwenda supermarket. Lakini nashangaa muda umekwenda sana. Naye alikwenda muda mrefu unajua. Hebu jaribu kumpigia simu kwanza. Sije kawa sisi tumekaa hapa. Hatuwezi jua, labda kapata matatizo huko.
Ah, simu yenyewe nimeacha chumbani mzee wangu. Basi wewe usijali, mimi nikienda chumbani nitampigia.
Haya sasa, nafikiri umeridhika sasa. Ulikuwa unasema oh, umetumika sijui na nini, umejionea mwenyewe. Kitu asali, mnato. Mwa.
Nimeona kweli. Yaani James, katika siku ambayo nimeenjoy ni leo. Sasa sijui mwenzangu ulikamia.
Haya, ila niliweka kamkongo kwa mbali, kwa mbali. Kamkongo kuboresha.
Ah, mpenzi wangu. Unajua mimi sipendi haya maisha ambayo tunaishi. Sasa hivi tuna hela. Kwa nini tukishamaliza mpango unioe jamani? Eh? Mimi sipendi haya maisha eti. Mimi nikajue familia yako na wewe ujue familia yangu.
Kuhusu hilo mpenzi wangu usijali kabisa. Wewe ukisharudi mimi tayari nitakuwa na hela za kutosha, ambao tutafanya harusi kubwa sana dunia nzima haijawahi kufanyika. Na hiyo harusi tutaifanyia juu ya ndege. Yaani tunataka tuoneshe tofauti. Hatufanyi si chini. Tunamkodi mchungaji kwenye ndege, kila kitu kanisa zima tunaonyesha kwenye ndege pale kacha. Kila kitu tunafunga huko juu huko huko. Honeymoon kwenye ndege. Kila kitu kwenye ndege.
Mimi nitafurahi. Nitafurahi sana James.
Nyingi sana za kutosha. Kumekucha, kumekucha. Haya. Nani anapiga simu usiku?
Achana naye.
Si upokee.
Achana naye.
Ni nani kwani?
Ken.
Ha? Ken. Pokea mamangu. Wewe pokea simu mgodi huo. Sasa unafikiria hiyo harusi tunafunga vipi sasa? Wakati huo mgodi huo, mama, mgodi huo, hela ndo ziko hapo. Haya. Pokea simu, kitumbua kinaingia mchanga.
Ameshakata.
Ah, umeona sasa. Pengine atakuwa na wasiwasi umechelewa kurudi nyumbani. Kwani wewe unavyoondoka uliagaje?
Mimi nilimwaga tu baba nikamwambia naenda supermarket.
Mama, mama, mama. Hapo ndo ulipoharibu sasa. Mamangu, hapo ndo umeharibu. Ushamwagia kitumbua mchanga. Mama yangu. Uwe. Wewe. Mamangu. Hivi wewe kwa akili zako timamu? Haya, soko gani mpaka usiku saa 5 hii? Saa 5 hii. Soko la wapi hilo linafanya kazi? Hebu jiandae uende.
Nimekumiss mwenzio bwana, usinifanyie hivyo.
Nisikilize. Tutafanya zaidi ya hapa. Ila kwa sasa hivi uwahi huu mgodi kabla hujajaa maji. Ukijaa maji serikali itaufunga. Tutalala njaa.
Nimekumiss baby.
Hata mimi nimekumisi pia mpenzi wangu, lakini kumbuka hapa tupo kazini. Haitaki kujisahau. Sawa.
Baby.
Haya, fanya uamke ujiandae uende.
Kwa umelezea mimi niondoke.
Kazi hii ni kazi kama kazi zingine. Tusiharibu kazi. Tusijisahau mama. Haya, fanya uamke.
Baby.
Nenda.